Makala ya mbio za Mwenge wa Uhuru 2024. Mwenge wa Uhuru, ishara ya uhuru na mwanga ukiangazia nchi kwa kuvuka mipaka, kuleta matumaini palipo kukata tamaa, upendo palipo uadui na heshima palipo chuki. Mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 wilaya ya Dodoma. Jumatano tarehe 3 Julai 2024 majira ya saa 1:30 asubuhi ni siku ya kihistoria na ya kukumbukwa na wananchi wa wilaya ya Dodoma. Ni tarehe ambayo Mwenge wa Uhuru 2024 ukiongozwa na ndugu Godfrey Mzava ukitokea wilaya ya Chemba uliwasili ndani ya wilaya ya Dodoma. Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Dodoma ulipokelewa na mkuu wa wilaya Alhaji Jabir Shekimweri kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Chemba. Tukio hilo lilifanyika kwenye viwanja vya shule ya sekondari John Melini iliyopo kata ya Mioji jijini Dodoma. Ama hakika wilaya ya Dodoma imekwisha pokea Mwenge wa Uhuru 2024. Karibu Dodoma, makao makuu ya serikali.
Mimi Jabir Musa Shekimweri, mkuu wa wilaya ya Dodoma, ninakiri kwa dhati ya moyo wangu kuupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 kutoka kwako Mheshimiwa Gerald Mongella, mkuu wa wilaya ya Chemba. Aidha, ninakiri kumpokea kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Godfrey Eliakimu Mzava akiwa na vijana wenzio wakakamavu 6. Ukiwa katika wilaya ya Dodoma, Mwenge wa Uhuru utatembelea miradi 7 ya maendeleo na kutoa jumbe za Mwenge. Miradi yote ina thamani ya shilingi bilioni 7 milioni 98 laki 6 68,714 na senti 32. Baada ya ratiba ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwenye ngazi ya wilaya, Mwenge pia utapata nafasi ya kusalimia kwenye kongamano na baadaye kupokea risala ya utii. Nikuhakikishia kwamba ukiwa katika wilaya ya Dodoma, Mwenge tutautendea haki kwa kukimbia nao, lakini kwa kufanya majukumu yake kadiri ambavyo ratiba imepangwa. Mwenyezi Mungu anisaidie. Mwenge wa Uhuru oye!
Mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 zikiongozwa na Godfrey Mzava zilizobeba ujumbe wa tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu, ziliangazia miradi 7 iliyotekelezwa katika wilaya ya Dodoma, ambayo ni mradi wa kituo cha vyombo vya habari cha Dodoma Media Group, mradi wa Bagamoyo Garden wa utunzaji na uhifadhi wa mazingira, mradi wa ujenzi wa shule ya awali na msingi ya mchepuo wa Kiingereza Dodoma English Medium, mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Ilazo, mradi wa ujenzi wa barabara ya Juisha, mradi wa Tembekeza Enterprises na mradi wa ujenzi wa kituo cha upimaji Nkuhungu. Mbio za Mwenge 2024 wilaya Dodoma zilianza kwa kuweka jiwe la msingi mradi wa kituo cha vyombo vya habari Dodoma Media Group. Mradi huo unaomilikiwa na kampuni ya Dodoma Media Group inayomiliki vyombo vya habari ambavyo ni Dodoma FM, Dodoma TV na DMG Digital vinavyotoa huduma za habari kutokea jijini Dodoma. Taarifa ya mradi huo ilisomwa na meneja mkuu Dodoma Media Group Zaina Kweka, ambapo alisema kuwa lengo la mradi huo ni kuwa kiunganishi muhimu kati ya sekta binafsi, serikali na jamii katika nyanja mbalimbali. Pia mradi huo unaunga mkono jitihada za serikali chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan za kuhamasisha shughuli za serikali na sekta binafsi mkoani Dodoma.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, Dodoma Media Group ni kampuni inayomiliki vyombo vya habari ambavyo ni Dodoma FM, Dodoma TV na DMG Digital vinavyotoa habari zake za kutokea hapa jijini Dodoma. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, lengo la mradi huu ni kuwa kiunganishi muhimu kati ya sekta binafsi, serikali na jamii katika nyanja mbalimbali. Pia mradi huu unaunga mkono jitihada za serikali chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhamishia shughuli za serikali na sekta binafsi mkoani Dodoma.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 aliweka jiwe la msingi katika mradi huo na alikuwa na haya ya kusema.
Nawapongeza watu wa Dodoma Media Group kwa uanzishaji na uendeshaji wa kituo hiki cha habari ambacho kitaendelea kutumika vizuri kuendelea kuhabarisha umma wa watu wa Dodoma na taifa letu kwa ujumla, wakiendelea kupata habari mbalimbali za kijamii, za kiutamaduni, lakini pia habari za kimaendeleo, za kisiasa na kiuchumi. Mwenge wa Uhuru oye! Wafanya kazi kubwa, kazi nzuri. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutengeneza mazingira rafiki kabisa ya uendeshaji wa biashara na uwekezaji, ikiwa ni pamoja na uwekezaji katika masuala haya ya habari.
Sheria na taratibu na kanuni zipo ambazo zimeandaliwa, ambazo ni rafiki kabisa kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli hizi. Mwenge wa Uhuru oye! Tumeona na Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi katika eneo hili.
Mradi wa utunzaji na uhifadhi wa mazingira Bagamoyo Garden. Mradi huu unahusisha shughuli za utunzaji na uhifadhi wa mazingira kwa njia ya upandaji miti, maua na nyasi katika eneo la wazi. Ulianza rasmi tarehe 21 Disemba 2022. Mradi huu umelenga katika kuunga mkono juhudi za serikali za kuifanya Dodoma kuwa ya kijani kwa njia ya upandaji miti. Kampeni iliyozinduliwa mwaka 2021 kwa kupanda miti katika chanzo cha maji Mzakwe na aliyekuwa makamu wa rais ambaye kwa sasa ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Akielezea mafanikio ya mradi huo, mkurugenzi wa Bagamoyo Garden, Rogassion Malia, alisema kuwa mpaka sasa mradi huo umefanikiwa kuzalisha na kuuza kwa wadau mbalimbali jumla ya miche milioni 1,590,000.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa kwa mwaka 2024, mradi huu umefanikiwa kuzalisha na kuuza jumla ya miche 1,590,000 yenye thamani ya shilingi 795,000 kwa wadau mbalimbali tangu mwaka 2021. Pia tumefanikiwa kuboresha mandhari ya maeneo ya wazi na hivyo tumeweza kurahisisha usimamizi wa maeneo haya na kusaidia kutokuvamiwa na kugeuzwa maeneo ya vichaka na majalala.
Mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 zilipata nafasi ya kutembelea mradi wa kutunza mazingira Bagamoyo Garden, kukagua banda la shughuli za utunzaji na usafi wa mazingira pamoja na kushiriki zoezi la kupanda miti. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru alipata nafasi ya kutoa ujumbe wa Mwenge wa Uhuru 2024.
Ndugu zangu wana Dodoma, sote tunakumbushwa namna bora kuendelea kuhifadhi mazingira yetu kwa kuhakikisha tunapanda miti mingi ya kutosha pamoja na kuendelea kuitunza kwa dhati ya mioyo yetu. Lakini naendelea kuwakumbusha, hapa tupo mjini, tuhakikishe tunahifadhi taka zetu vizuri ili kuendelea kujiepusha na changamoto mbalimbali kama vile magonjwa ya mlipuko. Lakini ndugu zangu, tunaendelea kukumbushwa tuhakikishe tunatunza vyema vyanzo vyetu vya maji, kwa sababu tutakapovitunza navyo vitatutunza katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kutuletea maendeleo katika sehemu zetu ambazo tunaishi. Ndugu zangu, naendelea kuwakumbusha ifikapo Oktoba mwaka huu 2024 tunategemea kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa hakikisha anashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kugombea nafasi mbalimbali baada ya kujipima na kuona kwamba ana uwezo na nia ya dhati katika kuwatumikia wananchi. Tunategemea kuwa na nafasi mbalimbali kama vile wenye viti wa mitaa pamoja na wajumbe wa halmashauri na kamati husika za mitaa hiyo ambayo tunatokea. Kwa hiyo tujitahidi kwa dhati ya mioyo yetu, kama kweli tumejipima na tumeona tuna nia na uwezo wa kuwatumikia wananchi, tuhakikishe tunashiriki vyema katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini ndugu zangu, kwa wale ambao hatuna sifa na vigezo, tuhakikishe tunawaunga mkono wale wote ambao watajitokeza katika kuwania nafasi mbalimbali kwa kusikiliza sera, mipango na mikakati yao. Tuende kwenye mikutano ya hadhara ili tuone ni nani ambaye anafaa kuwa kiongozi katika maeneo yetu. Mwenge wa Uhuru oye! Dodoma oye! Lakini ndugu zangu, naendelea kuwakumbusha Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2024 umekuja na salamu kuhusu mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi chini ya kauli mbiu inayosema jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Sote tunatambua gonjwa hili la ukimwi limekuwepo tangu mwaka 1983. Limeendelea kuangamiza Watanzania wengi. Kila mmoja kwa nafasi yake ahakikishe anachukua tahadhari dhidi ya ueneaji wa ugonjwa huu. Lakini tunatambua fika wapo wenzetu ambao tayari wamepata virusi vya ukimwi. Tuendelee kuishi nao kwa kutowanyanyapaa, lakini na wao waendelee kuhakikisha wanatumia zile dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ili waendelee kuimarisha afya zao. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru unawakumbusha mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria chini ya kauli mbiu inayosema zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Sote kwa pamoja tuhakikishe tunalalia vyandarua vyenye dawa ili kuendelea kuhakikisha tunaepuka ueneaji wa ugonjwa huu wa malaria na mazingira yaendelee kuwa safi na salama ili tuendelee kuangamiza mbu wanaoeneza ugonjwa huu wa malaria. Lakini kwa wale ambao tutapima na kuona kwamba tumepata ugonjwa huu wa malaria, tuhakikishe tunatumia dawa za mseto kwa weledi wa hali ya juu ili tuendelee kuhakikisha miili yetu inakuwa stable na inakuwa na afya bora. Mwenge wa Uhuru oye! Naendelea kuwakumbusha mapambano dhidi ya rushwa. Rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo.
Rushwa imemaliza mifumo ya elimu, rushwa inaendelea kuangamiza mifumo ya afya na mifumo mingine yote. Sote kwa pamoja tuhakikishe tunashirikiana kutokomeza matumizi ya rushwa. Jukumu la kuzuia rushwa sio la TAKUKURU peke yake, ni jukumu letu sote. Tuungane kwa pamoja katika kuhakikisha tunazuia na tunapambana na ugonjwa huu ambao umekuwa ni sugu katika jamii yetu. Ugonjwa huu ni ugonjwa sasa wa rushwa. Mimi nauita ugonjwa kwa sababu umekithiri kwa kiasi kikubwa. Mwenge wa Uhuru wewe. Na baada ya kusema hayo, naendelea kuwakumbusha mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Hapa napenda kuzungumza na vijana wenzangu, tuache matumizi ya dawa za kulevya. Tunamaliza nguvu kazi ya taifa, tunamaliza nguvu kazi ya familia zetu. Tushiriki katika shughuli za kiuchumi na kuacha kabisa matumizi ya dawa za kulevya.
Mradi wa shule ya msingi Dodoma English Medium. Mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 ziliwasili kwenye mradi wa shule ya awali na msingi ya mchepuo wa Kiingereza Dodoma English Medium iliyopo mtaa wa Swaswa, kata ya Ipagala. Utekelezaji wa mradi huo ulianza tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2023 na kukamilika tarehe 30 Disemba 2023, ukihusisha jengo la utawala, vyumba 11 vya madarasa na matundu 38 ya vyoo. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 458. Kati ya fedha hizo, shilingi milioni 400 ni fedha kutoka serikali kuu na shilingi milioni 58 ni fedha kutoka katika mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 458. Kati ya fedha hizo, shilingi milioni 400 ni fedha kutoka serikali kuu na shilingi milioni 58 ni fedha kutoka mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Akisoma taarifa ya mradi huo mbele ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mkuu wa division ya elimu ya awali na msingi Priska Myala, alisema kuwa mradi huu umewasaidia wazazi wenye kipato cha kati kupata fursa ya kuwasomesha watoto wao kwenye shule ya mchepuo wa Kiingereza kwa gharama nafuu ukilinganisha na shule binafsi.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi huu utasaidia wazazi wenye kipato cha kati kupata fursa ya kusomesha watoto kwenye shule ya mchepuo wa Kiingereza. Wananchi wamesogezewa huduma ya shule kwa karibu, ambapo watoto walikuwa wanasafiri umbali mrefu kufuata huduma ya elimu. Pia wanafunzi wanapata elimu bora kwa gharama nafuu ukilinganisha na shule zinazomilikiwa na watu binafsi.
Mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 zikiongozwa na ndugu Godfrey Mnzava, mara baada ya kuridhishwa na utekelezaji wa mradi huo, zilizindua mradi wa shule ya awali na msingi Dodoma English Medium.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuja kuona ujenzi wa shule hii ya mchepuo wa Kiingereza. Tumepokea taarifa hapa, lakini pia tumepita kwenye jengo lenyewe. Tumeona ndugu zetu wa Dodoma Jiji namna ambavyo wametekeleza, na tumepita hatua kwa hatua. Hakuna kitu ambacho tumekiacha. Lakini pia tumepita kwenye nyaraka moja baada ya nyingine kuona namna ambavyo mmetekeleza maelekezo mahususi ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Tumeshawapatia viongozi ambao yatahitaji kutekelezwa kwa wakati, na Mwenge wa Uhuru utaifungua shule hii.
Naye mbunge wa Dodoma mjini ambaye pia ni waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde alikuwa na haya ya kusema.
Daktari Samia Suluhu Hassan anaitekeleza kazi hii kwa vitendo, na moja ya eneo ambalo alifanya kazi vizuri ni kwenye sekta ya elimu. Tunashuhudia ujenzi wa shule hii ambayo inakwenda kuhudumia watoto wa maeneo ya karibu na maeneo ya mbali ambao wazazi wao ni wale wa kipato cha kati wenye lengo la kuwataka watoto wao kusoma mchepuo wa lugha ya Kiingereza. Sisi kwetu kama Dodoma, hii imekuwa ni jambo kubwa, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ya wananchi wengi waliohamia Dodoma ilikuwa ni upatikanaji wa shule zenye hadhi kama hii.
Ikumbuke kuwa shule ya Dodoma English Medium iliwekewa jiwe la msingi na ndugu Abdalla Shaibu Kaimu, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023 tarehe 3 Oktoba 2023. Mradi wa kituo cha afya Ilazo. Mradi huu unatekelezwa mtaa wa Ilazo katika kata ya Nzuguni chini ya ufadhili wa KOICA kupitia shirika la kuhudumia watoto UNICEF, ukigharimu kiasi cha shilingi bilioni 3 ambazo kati ya hizo shilingi bilioni 2.8 ni gharama ya ujenzi na shilingi milioni 224.5 ni kwa ajili ya mshauri mwelekezi. Kukamilika kwa mradi huu utawezesha kutoa huduma za upasuaji, kliniki ya mama na mtoto, huduma za kujifungua, wodi ya watoto wachanga na huduma za kuhifadhi miili. Aidha, huduma za lishe zitatolewa ikiwemo elimu juu ya masuala ya lishe, upimaji wa hali za lishe na ushauri. Akimkaribisha kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024, mganga mkuu wa wilaya Dodoma alisema kuwa mradi huu utakapokamilika utahudumia zaidi ya watu 90,000 wa kata za Nzuguni, Ipagala na maeneo ya jirani.
Mradi huu utawezesha kutoa huduma za upasuaji, kliniki ya mama na mtoto, huduma za kujifungua, wodi ya watoto wachanga, huduma za kuhifadhi miili, lakini pia katika kitu cha pekee tofauti na vituo vyote vya afya ambavyo vimejengwa hapa nchini, majengo haya yana mifumo maalum ya oxygen kwa wagonjwa wa dharura, lakini pia vyumba vyake vya upasuaji vina mifumo maalum ya kujitakasa kuondoa wadudu, lakini pia kituo hiki kina taa maalum na switch ambazo zinaweza zikaendesha mitambo kwa wagonjwa mahututi hata umeme ukikatika kwa muda mpaka hali hiyo itakaporekebishwa.
Mradi wa ujenzi wa barabara ya Judiciary. Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 ziliweka jiwe la msingi katika mradi wa barabara ya Judiciary yenye urefu wa kilomita 2 eneo la NCC Link. Mradi ulianza tarehe 4 Juli 2023 Agasti 2024. Mradi huu una gharama ya shilingi bilioni 2.4 fedha kutoka serikali kuu. Akisoma taarifa za mradi, meneja wa TARURA wilaya Dodoma Emmanuel Mfinanga alisema kuwa kukamilika kwa mradi huu kutarahisisha shughuli za kiuchumi na kijamii na kuwezesha wananchi kutoka maeneo mbalimbali kufika kirahisi kupata huduma katika ofisi zilizopo katika eneo hilo.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kukamilika kwa mradi huu kutarahisisha shughuli za kiuchumi na kijamii na kuwezesha wananchi katika maeneo mbalimbali kufika kirahisi kupata huduma katika ofisi zilizopo katika eneo hili.
Mradi wa Tembekeza Enterprises. Kampuni ya Tembekeza Enterprises ni kampuni iliyoanzishwa na ndugu Florence Tembekeza ikijishughulisha na huduma za miamala ya kifedha upande wa kibenki na mitandao ya simu. Kampuni hiyo ilianza na mtaji wa milioni 20 na baadaye mwezi Agasti 2023 ilipata mkopo wa milioni 30 kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Fedha yote ilielekezwa kwenye mradi na kukuza mtaji kufikia shilingi milioni 50. Mkurugenzi wa kampuni ya Tembekeza, Florence Tembekeza, alisema kuwa kupitia mkopo wa ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, wameweza kuongeza ufanisi wa kazi, kuongeza idadi ya wateja, kufungua matawi mengine ya maduka mawili ya nguo za kiume na kike, kuajiri vijana kutoka vijana wawili hadi kufikia vijana watano, kati yao wanawake wanne na mwanaume mmoja, na kuchangia pato la taifa kwa kulipa kodi mbalimbali.
Kupitia mkopo huu tumeweza kuongeza ufanisi wa kazi na kuongeza idadi ya wateja, kufungua matawi mengine ya maduka mawili ya nguo za kike na kiume, kuajiri vijana kutoka vijana wawili hadi vijana watano, kati yao wanawake ni wanne, mwanaume mmoja. Pia tunachangia pato la taifa kwa kulipa kodi mbalimbali.
Aliporidhishwa na mwenendo wa kampuni hiyo nufaika na mkopo wa ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024 alisema kuwa kazi inafanywa vizuri na alitoa pongezi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu kwa kuendelea kutoa fursa za ajira kupitia mikopo, lakini pia kusisitiza kwenye urejeshaji wa mikopo kwa uaminifu ili na watu wengine wapate fursa ya kupata mikopo hiyo.
Tembekeza amepata mkopo kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, idara ya maendeleo ya vijana, na anaendelea na shughuli zake vizuri. Ameajiri na vijana wenzie na wanaendelea vizuri, kwa sababu anasema kutoka ile milioni 30 sasa ana mtaji wa milioni 50, maana yake anakuwa. Kwa unaweza ukaiona growth ambayo imetokana na uwezeshaji kutoka ofisi ya Waziri Mkuu.
Mradi wa ujenzi wa kituo cha upimaji Nkuhungu. Mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 zilitembelea kituo cha kupima watu wenye mahitaji maalum na kugawa vifaa mbalimbali. Mradi huo ulianza kutekelezwa mwezi Septemba 2021. Lengo la mradi huo ni kufanya ubainishaji wa watoto wenye mahitaji maalum na kuhakikisha wanafunzi wenye mahitaji maalum wanapata elimu bora, kuzingatia mahitaji ya ulemavu wao ili waweze kujiletea maendeleo na kuchangia maendeleo ya taifa. Alielezea mafanikio ya mradi katika mwaka wa fedha 2023/2024 ambapo alisema kuwa halmashauri ya jiji la Dodoma imefanikiwa kubainisha na kuandikisha jumla ya wanafunzi wenye mahitaji maalum 323. Kati ya hao 121 ni wasichana na 202 na 202 ni wavulana. Na zoezi hili ni endelevu. Pia mradi huo umesaidia kubainisha watoto wenye uhitaji maalum, kuwapa nafasi ya elimu bora na kuzingatia mahitaji ya ulemavu.
Katika mwaka wa fedha 2023/24 halmashauri imefanikiwa kubainisha na kuandikisha jumla ya wanafunzi wenye mahitaji maalum 324, kati ya hao 121 ni wasichana na 202 ni wavulana. Na zoezi hili ni endelevu, Mheshimiwa. Pia mradi umesaidia kubainisha watoto wenye uhitaji maalum, kuwapa nafasi ya elimu bora, kuzingatia mahitaji walionayo. Kupitia kituo hiki wazazi wamepata uelewa na pia kujiepusha na mambo ambayo yanaweza kuleta madhara.
Mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 zilipata wasaa wa kugawa vifaa mbalimbali katika kituo hicho cha watu wenye mahitaji maalum. Mara baada ya zoezi hilo kukamilika, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru alikuwa na haya ya kusema.
Mwenyezi Mungu awajalie sana, muendelee kuwa na afya njema, lakini pia watoto hawa waendelee kusoma vizuri. Tumeona hapa namna ambapo wanaendelea kuhudumiwa. Mwenge wa Uhuru oye! Tunawatakia kila la heri pia walimu ambao ni walezi wa wanafunzi hawa, mnafanya kazi kubwa ya upendo, na nyinyi pia Mwenyezi Mungu asiwapungukie hata kidogo. Mwenge wa Uhuru oye!
Mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 chini ya kiongozi Godfrey Mnzava katika wilaya ya Dodoma ulikimbizwa umbali wa kilomita 45.9 na kuzuru miradi 7 yenye thamani ya shilingi bilioni 7 milioni 96 na laki sita elfu sitini na nane na 714. Mbio hizo za Mwenge wa Uhuru 2024 zilikubali kutembelea, kuzindua na kuweka mawe ya msingi miradi yote 7 ambayo ni mradi wa kituo cha vyombo vya habari cha Dodoma Media Group, mradi wa Bagamoyo Garden wa utunzaji na uhifadhi wa mazingira, mradi wa ujenzi wa shule ya awali na msingi ya mchepuo wa Kiingereza Dodoma English Medium, mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Ilazo, mradi wa ujenzi wa barabara ya Judiciary, mradi wa Tembekeza Enterprises, mradi wa ujenzi wa kituo cha upimaji Nkuhungu. Waswahili husema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Ndivyo ambavyo mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 katika wilaya ya Dodoma zilifikia ukomo wake na kuelekea kwenye eneo la mkesha shule ya msingi Nkuhungu, kutoa nafasi kwa wananchi wa wilaya ya Dodoma kukesha na kusherehekea Mwenge wa Uhuru. Asante kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 Godfrey Mnzava, viongozi na wananchi wa wilaya ya Dodoma. Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Halmashauri ya Jiji la Dodoma.